Okay, wadanganye hao and then tuondoke. So it's the challenge. Sometimes it is something you have. Yeah, usumbufu kwa wageni ni common. And then sometimes wengine wanakuambia hii nikibeba haina shida. Na unajua kubeba inakuwa ni changamoto kwa sababu walituibia muda mrefu. Alafu tena wanataka tena wachukue. Hata kama ni mfupa tu, hata kama tukisema ni mfupa wa twiga kwa mfano wa miaka hiyo 1,800,000, ni turathi yetu, maanake ni heritage ya kwetu.
Wanatumia kama race systems kuita watu weusi nyani. Inamaanisha kwamba watu weupe wao sio nyani au hawajatokea kutoka kwa Homo apes.
Wote ni tukisema ni we are sharing common ancestors, manake kwanza human ni human. We all only one human beings. Hatuna mzungu, hatuna mweusi, hatuna mwekundu. So we are all ones, and that's why we say we are all Africans. Then we have Laetoli, that's archaeological site, Laetoli footprints. And then tuna Engaruka ruins, hizo ni archaeological sites. And then tuna pale Oldonyo Lengai, tuna sehemu yenye masalia ya nyayo za binadamu wa sasa wa miaka 120,000.
All right, everybody, karibu katika The Safari Podcast. It's another beautiful day. And please, before we start the episode, I want to tell you thank you for subscribing. Thank you for hitting that like button. Thank you for all the comments. Tunaziona na tunawashukuru sana, but tunavyoendelea kujenga hii channel yetu, kwa sababu ndo bado tunaanza, tunaomba please leave a comment down below, tuambie kitu gani tubadilishe. Please make sure you like a video and please make sure you subscribe, kwa sababu hiyo ndo njia unaweza kutusupport bila kutoa hata senti 5. So hit that subscribe button, hit that follow button popote unapotusikiliza. And this is the Safari Podcast. Kwenye episode ya leo tuko na Bwana Pendaeli. Bwana Pendaeli is an archaeologist and a geographer ambao amefanya kazi Oldvai or Olduvai Gorge, a museum pale, na he's a resident guide, but he's going to tell us his story from being a resident guide mpaka akabadilika, now he wants to become a safari guide, aende porini na guide wazungu. So welcome, please make sure you like, you watch. Let's go. Mr. Pendaeli, karibu sana kaka.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Okay, na kwenye podcast yetu tunapenda kuanzia mwanzo. Sasa safari yako na utalii ilianzia wapi? Tuanzie hapo.
Safari yangu na utalii ilianzia mara tu baada ya kuhitimu masomo yangu. Nilipomaliza chuo mwaka 2022, nilipata fursa mwaka 2023 ya kufanya research na wazungu wa Marekani katika eneo la Manyara, Babati. Kwa tulikuwa tunafanya research ya wiki 2, na baadaye baada ya research basi nikaamua kwenda kutafuta nafasi ya kufanya interns au volunteering Olduvai Gorge Museum. Kwa hivyo katika kufanya interns, kazi kubwa ambayo wanaifanya ni guiding, walking na lecture. Ndio kazi ambazo nafanya, specifically lectures na guiding about human evolutions.
Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi umefanya kazi na Olduvai Gorge, hujawahi kuwa mwajiriwa, bado ni intern, kwa sababu intern inamaanisha sio mwajiriwa.
Ndio, sijawahi kuajiriwa. Kwa hivyo toka kipindi cha mwaka 2023 mwezi wa 8 mpaka mwaka huu bado niko pale.
Okay. Sasa umetuambia umefanya kazi Olduvai Gorge. Hebu tupe kidogo kuhusiana na the human evolution, kwa sababu pale ni masuala ya historia ya binadamu.
Tunapozungumzia human evolutions, tunazungumzia chimbuko la binadamu. And actually we refer Africa to be the cradle of mankind. So origin of human is Africa. And why Africa is just because it is the only region that we have found the oldest evidence of our early ancestors from 7 million years ago all the way to the period that we are living today. So tuna refer Africa. And then to refer Africa, mainly we refer the Great Rift Valley.
Sawa sawa.
So when we refer the Great Rift Valley, sometimes when you go to Ethiopia, Kenya, when you came to Tanzania and South Africa, we all proud to say welcome to the cradle of mankind. So literally some maybe visitors or tour guides, they have been confused that when they go to Kenya, where they have the cradle of mankind. To Tanzania we have, to Ethiopia they have. So I just want to say that we are talking about the Rift Valley.
And why is the Rift Valley the cradle of mankind?
When we talk about the Rift Valley, just because from 7 million years ago, we had interglacial periods or ice age, of which most Asia and Europe's Eurasians, it was covered by ice. So the only living species were just the mammals of that time and the great apes from 12 millions, 8 millions. And then from 7 million, we started to see evidence of human along the Rift Valley. And this is because of savanna nature of the Rift Valley by that time. It was free that they can get fruits, dense forest, also shedding by that time, and also evidence of getting foods.
Very good. Sasa watu wanavyotuita sisi nyani, wewe unaliongeleaje hilo?
When we say apes, that's human are apes. Just, yeah, tukisema kwamba binadamu ni nyani, haina maana halisi kwamba we are apes kama nyani walivyo sasa hivi.
Jibu kwa Kiswahili, kwa Kiswahili.
But we are sharing common ancestors. Just tuna resemble au tunafanania na nyani kwa sababu ukiangalia molecular evidence, protini za wanyama hao pia na binadamu tunayo almost 98% za genes zinafanana na hawa nyani. Ndio maana yule Darwin au yule mwanasayansi alisema kwamba we are coming from our great ancestors, manake tunafanana na nyani. Specifically tulikuwa na nyani, lakini pia tuna watu.
Kwa hiyo unaniambia nyani na binadamu ni species au viumbe viwili tofauti. Sasa wanavyosema wanatumia kama racist terms kuita watu weusi nyani, inamaanisha kwamba watu weupe wao sio nyani au hawajatokea kutoka kwa Homo apes?
Wote ni tukisema ni we are sharing common ancestors, manake kwanza human ni human. We all only one human beings. Hatuna mzungu, hatuna mweusi, hatuna mwekundu. So we are all ones, and that's why we say we are all Africans. Kwa sababu maisha yalianzia Afrika na baadaye tukaanza kutoka, migrations ikaanza.
Okay. Hebu tupe kidogo kuhusiana na pale Olduvai Gorge au Olduvai Gorge, na mtu akienda pale anategemea ataona nini au atapata nini? What should somebody expect?
Okay, when you come to Olduvai Gorge, this a paleontological site. Tunavyosema paleontological sites, just what we have are evidence that belongs to our early ancestors. Of course, we have animals, but we normally refer to be paleontological site kwa sababu tunao animals na tuna human. Na research nyingi zinazofanyika pale ni za human remains. Na mostly tuna evidence from 2 million years ago, Olduvai Gorge per se, lakini tuna site nyingi kwa Tanzania. Lakini tukizungumzia Olduvai tunaanza na evidence za 2 millions, 1.8, 600,000 years ago mpaka miaka 120,000 tunazungumzia Olduvai Gorge kwamba ina masalia hayo ya miaka hiyo yote. Na hiyo ni kwa sababu ya jiolojia. Olduvai Gorge imekuwa na jiolojia ama miamba ambayo imekuwa ni rahisi sana kuhifadhi masalia kutokana na minerals ambazo zipo mule ndani. Ndio maana tunazipata pale.
Tukiongelea archaeological sites found in Tanzania, what can you tell us about that? What are the different archaeological sites found in Tanzania?
In Tanzania, we have the main archaeological site that we have is in Olduvai Gorge, and then we have Laetoli, that's archaeological site, Laetoli footprints, and then tuna Engaruka ruins, hizo ni archaeological sites, and then tuna pale Oldonyo Lengai, tuna sehemu yenye masalia ya nyayo za binadamu wa sasa wa miaka 120,000. Manake hizo ni site ambazo tunazo kubwa, lakini pia tuna Mumba Rock Shelters zipo pale Eyasi. Tunazo Nasera Rocks Shelters, maeneo ambayo waliishi hao watu kwa miaka 150,000 iliyopita. Pia tukishuka kwenda Iringa tuna masalia pia ya miaka 120,000 Magubike Rock Shelters mpaka miaka 160,000.
Mpaka Kalambo kule tuna archaeological sites. Kwa hivyo ni nyingi, lakini huwa mara nyingi wengi wanaijua Olduvai kwamba itakuwa ni main archaeological site kwa sababu wanasema is the cradle of humankind.
Very nice.
Yes.
Now, before we continue, when we come back, guys, let's take a short break. Tutaendelea na maswali ya cultural heritage versus natural heritage and the role of heritage in tourism. Please stick with us. Make sure you like, you share, you subscribe. See you soon. Now, can you tell us the difference between the cultural heritage and the natural heritage?
When you talk about the cultural and the natural, natural heritage, we are talking about natural features that we have, talking about the biodiversity, including the Serengeti, including national parks, and then we have geological features like mountains, we have escarpments, and then we have lakes, rivers systems, all are the natural heritage that we have. And then the cultural heritage, we are talking now about the relations about this natural and the human perspectives. How do human perceive this kind of natural heritage? For example, worship systems, that's we have art, we have drawings, that's more cultural heritage. Ukienda Amboni, you will find this kind of natural cultural heritage. Yes.
Wow, that's beautiful. Now, the role of heritage in tourism. Where does heritage play a role in tourism?
Mostly tourism today has changed because most of the guides, we normally know that tourists, they like more animals, biodiversity. But as life goes on for these 21st centuries, most of the people, they like mixed tourism, that they like culture, but also they like natural. And they do prefer much, you as a guide, to talk much about these relationships, symbiotic relationships among natural and the cultural tourism.
Wow, good.
Yes.
And you have already worked in the industry. So what are the challenges that you went through for your time working there at Oldvai Gorge?
More challenges that we do find in these sites, mostly that you can find visitors who are not ready, of course, to listen sometimes because of times. They say, we don't have time, so 5 minutes and then we go. And then to talk about the cultural heritage in 5 minutes is really difficult. So time has been limitations. That's the challenge. But also, sometimes you may find guides are also not aware about what are they doing there in Olduvai Gorge. So when they come, so they just speak that, okay, wadanganye hao, and then tuondoke. So it's the challenge. Sometimes it is something you have and you need to release it or to knowledge, to give knowledge to individuals. And then somebody is telling you, wadanganye, then tuondoke. It's just because they don't know the meaning of the importance of the site.
The importance.
And then for the guide, for the visitors to pay more than $35 US, most likely 80,000 shillings. And then you say wadanganye is really, yeah.
Umeongelea kitu kimoja hapo ambacho nafikiri tunabidi tuki-expand on.
Yeah.
Nimekiona sana kwenye kazi za utalii, kuna essence of taking it easy, kuchukulia poa kwamba so lazima uwe na knowledge as long as you can drive the car and get there. Mambo yanaenda haraka haraka, kwamba wadanganye alafu tuendelee. Sasa nataka tuongee na wale vijana ambao wanakuwa wanaingia kwenye industry. Hizi statement wewe zinakuaffect kiasi gani na zinakukeraje wakati tour guide kutoka kwenye kampuni kubwa anakuja anakwambia si wadanganye chap chap tuondoke, and how do you deal with them?
Yeah, ni changamoto kwa kweli, kwa sababu unajua sasa hivi dunia imehama, kila mtu ni msomi kwa sasa hivi, specifically visitors wamesoma, na vitu ambavyo tunavyo ipo sasa hivi Google, sawa.
Ndio.
Kwa hivyo mtu anaweza aka access Akavisoma. So the moments unadanganya, maanake unazuia ile, hata kama ni mtu anataka kukusaidia kutoka kwenye maisha ambayo uliopo sasa hivi, maanake atasema huyu mtu hajui chochote.
Mm. Mm. Mm.
Si unajua?
Mm.
Just imagine hata kama unapenda wanyama, umefika umekutana na simba, ukasema to look at the king of the jungle, alafu ukanyamaza kimya, na wakati kuna activities pale ule simba anafanya, maanake huna uwezo wa kuelezea.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? So we need to be knowledgeable about ecology, lakini pia tuwe knowledgeable na hizi vitu vya culture kwa sababu ni muhimu kwa dunia ya sasa.
Kwa hiyo wewe gaidi akija akakwambia wadanganye twenzetu, unamjibuje mtu kama huyo?
Mimi huwa mara nyingi ninawauliza kwanza kama wana muda.
Ah.
Maanake kama hawana muda wataniambia labda dakika 45 au dakika 30.
Mm.
Nitafanya short and clear ili mtu aliyekuja pale yani ajisikie kwamba hata alicholipia amekutana naye.
Amepata ya.
Ndio, hata kama ni kwa muda mfupi, lakini umpe taarifa ambazo ni sahihi kwa dakika chache, lakini pia umsaidie aone pia na kile ambacho alipaswa kuja kukiona mpaka arizike.
Sawa sawa. Very good.
Yeah.
Wow. Na kwenye hizi kazi umeongelea magaidi kuwa wanazengua. Je, wageni kushai kupatana labda na mgeni ambaye ni msumbufu ambao akataka labda kugusa vitu, akataka kutoa vitu au akawa frustrated na wewe? Ushapata mgeni yote msumbufu?
Yeah, usumbufu kwa wageni ni common kwa sababu kwanza sisi tupo kwenye heritage, maanake tunazungumzia cultural heritage.
Mhm. Mm.
Na heritage maanake hairuhusiwi kutoa wala kugusa.
Mm.
Maanake you need just to listen to what I'm talking about and then unaenda na zile ideas.
Mm.
Sasa sometimes unaweza ukaenda kwenye site labda na wageni ambao ni wanapenda kuchukua chukua, yani kushikashika vitu, si unajua?
Mm. Mm. Mm.
And then sometimes wengine wanakuambia hii nikibeba haina shida, na unajua kubeba inakuwa ni changamoto kwa sababu walituibia muda mrefu, alafu tena wanataka tena wachukue, hata kama ni mfupa tu, hata kama tukisema ni mfupa wa twiga kwa mfano wa miaka hiyo 1,800,000, ni turathi yetu, maanake ni heritage ya kwetu.
Mm. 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 Kwa sababu niliona hiki kitu hata BBC walikuwa wanakiongelea kwamba kwa nini Ufaransa, Uingereza, Ubelgiji, hizi nchi zote kwa nini hawataki kurudisha zile heritage za Kiafrika, vile vitu, iwe ni masanamu, iwe ni picha, iwe ni whatever, mapoti yale ya kizamani, kwa nini hawataki kuyarudisha? Na huyu jamaa aliongea kitu cha kipuuzi sana, alisema eti tunaweza tukaongea na serikali zao waje waangalie alafu warudi, lakini lazima zibaki Ufaransa. I was like, no, you stole that from somewhere. Kuna sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa iwe ni Congo, iwe ni Tanzania, iwe ni Gabon, iwe ni Nigeria, Niger, hivyo vitu vilikuwa vinatakiwa vibaki huko. What do you speak about kwenye hiko kitu, na ukikutana na wageni ambao wanakwambia, ah, acha nichukue hii bana, huu mfupa tu ni souvenir, vitu kama hivyo?
Kwa kweli kwa sasa hivi tumesoma, maanake we need to preserve what we have. Na pia hata kwa vile ambavyo vilichukuliwa, serikali bado ipo kwenye debates za kujadiliana na hawa watu kurudisha.
Mm. Mm.
Ni ngumu kurudisha kwa sababu if you go kwa mfano sasa hivi Ujerumani,
Mm.
vitu vyetu vilivyoko Ujerumani sio vichache.
Mm.
Ukizungumzia dinosaurs waliopo Ujerumani wa kipindi kile miaka milioni 60, tuna mjusi mkubwa yule.
Mm.
Ukizungumzia material yaliyokusanywa tu Olduvai yakapelekwa huko ni mingi sana. Sasa kukurudishia inakuwa ni changamoto kwa sababu walishatengeneza kipato cha muda mrefu. Alafu walishaaminisha kwamba tulikuwa super power.
Mm.
Manake ni vya kwetu, hawawezi kurudisha. Manake unahitaji sasa kiongozi ambaye kwa kweli atasimamia naye mwenyewe avalue ile heritage. Manake wakisema warudishe, wanaweza kurudisha.
Mm. Ni kweli, kwa sababu hapo umeongea kwamba na wao hawataki, wanaingiza hela kule.
Yeah. Wanaingiza hela.
Utalii wao mkubwa ni museums.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanategemea vile vitu viwaendelee kuwaingizia hela, lakini wameshaingiza hela kwa miaka karibia 100 na wow, very, very interesting.
Mia na ndio.
Sasa hebu tumeongelea challenge za kazi, tumeongelea wageni wasumbufu. Je, kuna matunda kwenye hizi kazi za museum unazofanya? Ushapata tip kubwa au connection kubwa?
Kama kawaida katika kazi kuna matunda.
Mm.
Manake Kwanza kazi, ukifanya kazi katika level ya kiutofauti, maanake utapata pia na benefits ambazo ni tofauti. Na katika site kama hizi, kwa mfano, huwa mara nyingi wana refers local guides, lakini huwa mimi ni professional guides because I do speak what I have degree level. Sasa kuna kupata matunda maanake inategemeana na umemridhisha vipi mgeni wako.
Lakini ushapewa dola 100, 200, 300.
Ndiyo, kuna kipindi nimekutana na wageni, sitaki kutaja kampuni kwa sababu ya
Sawa. Of course.
utaratibu, lakini nimekutana na wageni watatu, wanne, na wale wageni kweli walikuwa wanapenda sana yale mambo. Tena tumefanya kazi kwa lisali moja.
Wow.
Just imagine tumefanya museum, tukafanya kwenye sites and then tukaenda shifting sands almost well 1 hour and a half.
Wow.
Lakini walichokuja kunifanyia mwenyewe nilishangaa kwa sababu sijawahi kupata, yeah, sijawahi kupata hela ya namna ile. Yeah, it's almost like $300 US kwa masaa, kwa lisaa moja na nusu, kitu ambacho yani hata ukimwambia mtu hawezi kuamini kwamba imekuwaje, unaona.
Wow. Kwa lisali moja. Haizi kuamini.
Lakini wali appreciate kile kitu tulichokuwa nacho, na vile nilivyowaambia pia, manake nimewafundisha. I used to educate.
Very true.
Yeah, na I used to change minds kwa sababu wengi tunajua hivi, lakini ukija kwenye sites inakuwa ni vitu vya tofauti.
Tofauti, yes.
Ndio. Kwa hiyo pia inamhitaji guide ambaye anafahamu.
Very wow. Okay, basi let's take another short break alafu we'll be back with Mr. Pendaeli. This is the Safari Podcast. Make sure you like, you share, you subscribe. Catch you soon. Okay, welcome back to the Safari Podcast. Tunaendelea na story na brother Pendaeli hapa anatufundisha kuhusiana na masuala ya archaeological sites, masalia ya binadamu wa zamani huko Oldvai Gorge, Rift Valley na sehemu zingine. Sasa wakati tuko kwenye break hapo, umeniambia kuna vitu viwili unataka kuongelea, Rift Valley na masuala ya masalia. Hebu tuende hapo, tupe kidogo, tutofautishie.
Okay, so when we refer the Rift Valley, as I said, we have geological significance or the depositions of volcanic ash that's become good to preserve evidence of this species. From that time, 60 million years ago, I refer, but the remains of 7 millions, they have been found in Chad, central part of Africa. That's the species given the name Sahelanthropus tchadensis. And then from 60 millions, we have evidence in Kenya. That's the species given the name Orrorin tugenensis in Kenya. And then 5 to 4 million years ago, we had another species with the name Ardipithecus. Ardipithecus, of which they have been found in Ethiopia. So the most important fact of this species is that they were short, smaller brains, less than 500 centimeters cubic. And that's why they say they are common ancestors of apes. They had short legs and long hands because of adaptability of climbing on top of trees. They used to climb on top of trees, no shelters, no houses. So most of their lives it was to climb on top of trees. But mainly they were vegetarians. They eat fruits and then nuts.
Really?
Yeah.
We are used to most of the ancient people to be eating meat.
No, they were just vegetarians. So from 3 millions now, we had another species with the name Australopithecus. So the Australopithecus, they are now famous because we have them in Tanzania, we have them in Kenya, Ethiopia, to South Africa. So in Tanzania is where we have Laetoli site that has the footprints. So the footprints now prove us that humans were walking by 2 feet around 3.6 million years ago. So that the major evidence that now differentiates apes, the real apes, the chimpanzees, the gorillas, and the bonobos, with human. That while human are walking by 2 feet, apes were walking by 4 limbs up to date.
Wow. Wow.
And then we have again another species that have been found in Ethiopia, of which most of the visitors, when they visit in Ethiopia, when you go to USA, you'll find a replica of this species. She's Lucy. And Lucy was just the nickname after the Beatles song of Lucy in the Sky with the Diamonds. So scientific name is Australopithecus afarensis.
And then around 3.4 million years ago, according to evidence that we have from the tooth, it showed us that human started the consumption of meat. And after they started to consume meat, they started to develop bigger brains. They started to use tools. That bigger brains resulted to tool making, but also they started to change in terms of morphology, body weight, and height. That's where we started. And this is because red meats, it has proteins, which is good for brain developments, and that's why we say so. So from 2.8 is where we have got now two different species. We have the Homo habilis, and then we have the Paranthropus. The Paranthropus are mainly famous in Tanzania with the name of Zinjanthropus. So they are all coming from Australopithecus after they started to eat meat. But now technologically, they are different. Mostly Paranthropus or Zinjanthropus, they were scavengers, no hunting skills. But the habilis, they were hunters. That's why we say habilis, to means human with abilities. Brain among these two species also differ. Plentiful supply of red meats to habilis resulted to have bigger brain. So the brain reached to 700 centimeters cubic, while the Zinjanthropus brain was still 600 centimeters cubic. They are also height difference. So we had competitions from that times, competition of resources among these species. So probably through competitions, the habilis started to kill the Zinjanthropus. And then droughts, changes in the climate in the East African Rift Valley. So after climate change, droughts, no fruits, no nuts. So the Zinjanthropus died completely. To 1 million years ago, they are all dead. To means that we are not evolution of Zinjanthropus.
So where do we come from?
We are evolutions of the remaining species. That's Homo habilis.
Homo habilis, the hunters and gatherers,
Yeah, the hunters and the gatherers, the tool makers, they were making tools of older ones, and then they were hunting small animals like gazelles and zebras.
the tool makers. Is this what we can find there with the Hadzabe tribe and the people, or are they not very ancient?
Of course, when you find the Bushmen, the Hadzabe, for example, the Omor in Ethiopia, they're just living bush lives. They use stone, they don't have more civilizations, so they use stones, they hunt animals. That's the life that our early ancestors were living by that time. But so far, evidence from Olduvai Gorge to give us that humans, the habilis, for example, they were just hunting small animals like gazelles and zebras. That's the kind of bones or fossil that we have.
Wow, okay.